Karibuni tena katika episode mpya ambayo tumewaandalia. Ni episode ambayo tuliongelea Jumatano kwamba leo tutakuja kuongelea kitu cha sensitive cha kuhusu familia, lakini zaidi tunaenda kuangalia jinsi gani ugumu uko wapi na wepesi uko wapi wa malezi ya watoto hapa ughaibuni. Hasa hasa tunaenda kuongelea wale watoto ambao wana wazazi ambao wana mila tofauti na ya Kidanish. Zimekuwa sana wanasema misunderstand, yani kuna vitu vingi vimekuwa vinafanya familia zinakuwa zinabeba mzigo ambao unakuwa kidogo mzito. Lakini kama nilivyowaambia katika short introduction yetu ya Jumatano, ni lazima tujue kwamba je, watu wanavyosema kwamba mtoto ambaye ana mila mbili ni muhimu mtoto huyo azijue mila zote mbili, au ni vizuri mtoto a concentrate au ajikite katika mila ya iye nchi anayoishi. Wakati Swahili Talk Radio ni programu ambayo inarushwa kutoka Denmark, kwa hiyo hapa tutafocus katika mila ya Kidanish na mila ya Afrika, nchi zingine za Afrika. Kwa mfano Tanzania, kama mimi mwenyewe nikiwa Mtanzania naweza kuichukulia kwa mfano Tanzania. Ukiniuliza mimi katika uelewo wangu na kuhusu malezi, na mimi mwenyewe kama mama na ambaye mama nimekuzia mtoto wangu katika nchi ya ugenini, kitu ninachoweza kukwambia ni kwamba malezi kwa ujumla sio kitu ambacho unaweza kusema umlelee mtoto wa Afrika, umlelee mtoto wa ughaibuni, au alelewe na mila moja au alelewe na mila mbili. Mimi naona malezi always ni kitu ambacho ni kizito, kwa sababu ni kitu ambacho sensitive na kitu ambacho unatakiwa utumie muda wako mzuri ili yani mambo yaende sawa, kwa sababu malezi ya mtoto ndio yanamjenga mtoto future yake yote. Lakini tusitoke nje kidogo ya issue, turudi tena katika maswali yetu ambayo tujiuliza Jumatano. Je, watu wanasema mtoto wa kujikita hapa lugha, yani iwe mila ya hapa kwenye nchi anayokulia. Kwa upande wangu mimi ningechagua mtoto awe na culture zote mbili. Hata kama baba Mdanish, mama Mtanzania kwa mfano, mtoto anatakiwa awe 50-50. Kwa maana hiyo ninavyosema 50-50, na maana yani ajue 100. Jitahidi mzazi, mimi mwenyewe ninavyosema jitahidi mzazi ajue mtoto 100 kwa 100 mila ya nyumbani Tanzania na mila 100 kwa 100 mila ya hapa Denmark, kwa sababu of course hapa Denmark ndio hapa anapoishi. Sasa kwa kumtaka mtoto aweze kupambana na masuala ya kila siku, shule, social life na kila kitu, lazima ajue vizuri mambo yanayoendelea hapa. Lakini Afrika kule ambako mimi nimetoka, lazima mtoto pia ajue 100 kwa 100 mila na desturi za nyumbani, kwa sababu kule nyumbani pia tuna familia. Kwa hiyo itakuwa ni shame au aibu kubwa sana mtoto anafika Afrika hajui hata kitu kimoja. Kwa hiyo ni vizuri kumprepare mtoto ajue mila za upande wote, pande zote mbili. Hiyo ndio mi naona ni muhimu sana. Najua tutakuwa hatuko 100 kwa 100 katika, wengine wanasema A, wengine wanasema B, lakini hiyo ni opinion yangu, naona ni vizuri pia kushare. Tukitoka hapo tunasema magumu ni yapi sasa na marahisi ni yapi? Kama nilivyoongea, mama kwanza mwenye mtoto, kwa mfano mimi mama kama mimi nina mila mbili tayari. Na katika mila zangu mbili mimi, kwa sababu nimekulia Afrika, ya Kiafrika ndo iko, let's say iko kama ni 100% ya Kiafrika, labda tuseme iko pasenti zaidi ya 50, 60, 70 niko Mwafrika. Alafu ile pasenti 20 ya mwisho labda ndio ya Kidanish. Sasa mama kama mimi katika kumuintroduce mtoto mila ya Kiafrika inakuwa rahisi zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe nimejikita sana kinyumbani. Naona mara nyingi kama mzazi sasa, generation ile ya pili, mtoto akishakuwa yeye yuko tayari kakua hapa na amepata uchachu au uonjo kidogo wa mila ya nyumbani ya Afrika, yeye sasa ndio inaenda kwenda kumuia magumu katika kumpa mtoto wake tena mila ya Kiafrika. Kwa hiyo kwangu mimi ni muhimu muhimu sana, yani mtoto apewe mila yote ya Kiafrika unaweza kumpa mpe, kwa sababu hapa Denmark ataenda shule, atajifunza mambo ya Denmark, atajifunza huko na marafiki, atajifunza vitu vingi, lakini akija nyumbani mpe kile unachompa. Alafu watu wengi wanasema, kwa mfano umeolewa na Mdanish, Mdenish na mila za kikwao, labda atakuwa na wanasemaje, anawaambukiza watoto wake mila za hapa. Na wewe Mwafrika usibaki nyuma, lazima na wewe muambukize mtoto mila za nyumbani. Hiyo ndio inaenda kuwa vizuri. Sasa kitu kinaenda kuja kuwa kizito ni vile watoto wakiwa mateenager. Sisi, mimi kama mimi mtoto wa kike nimelelewa kwenye malezi ya kulindwa sana kama mtoto wa kike. Kulindwa kwa maana hiyo, yani kuwa wako makini na watoto wa kike. Sasa inakuja kuniwia ngumu sana saa ya mimi kumpa mtoto ile freedom ambayo wanapewa hapa, kwa sababu sio malezi niliolelewa mimi. Kwa upande mmoja au mwingine siwezi kwenda kumpa ile 100% freedom ambayo angepewa labda na angekuwa na mama wa Kidanish. Kwa maana hiyo, lakini ni part ya nini? Part ya culture. Kwa sababu sisi tumelelewa vile, kaka anakuchunga, hauendi night club, hauendi sijui kwenda kucheza au kuongea na rafiki zako, ikifika saa 12 unarudi nyumbani. Vitu kama hapo vya hivyo kwenye watoto wakishakuwa mateenager hapa vinakuwa vigumu kwetu sisi, kwa sababu mazingira ni tofauti. Lakini vyovyote vile unatakiwa uendelee, wala usigive up, ujichanganye na uweze kumpa mtoto kile kitu muhimu. Values za Kiafrika ziko nyingi muhimu kuliko za hapa, kwa hiyo lazima tujichanganye. Nikitoka hapo naenda kuongea kitu kinaitwa social control. Unajua ile maisha nilokulia mimi kama hapa Denmark hayakubaliwi kabisa. Mtoto akienda kusema serikalini, sijui kila nikienda disco kakaangu mpaka anisindikize, sijui aningoja anifanye hivi. Hapo ndio ile wanaenda kuenda kuita social control, kwamba ni kitu hutakiwi mzazi kumfanyia mtoto wako. Akishakufikia umri fulani, hata kuchukua simu ya mtoto sijui unachukua unaanza kumwangalizia kaandikiana na nani. Hiyo pia hapa ni sheria ambayo ni kitu ambacho yani kinaonekana wewe mzazi uko kwenye nini ile social control, umpe freedom mtoto ambao anatakiwa apewe. Na hicho ni kitu kigumu kwetu sisi, kwa sababu mimi nikiona vitu haviendi sawa, hebu naomba nione hiyo simu kuna vitu gani hapo, unaandikiana na nani na vitu kama hivyo. Inakuwa ngumu, inatuuia in misunderstanding nyingi zaidi ya wazazi na watoto. Kitu kingine ningependa yani kwamba watoto wetu wasiende nyumbani ya Afrika jamani, wanashindwa kuongea na bibi zao. Lugha ni muhimu pia, kuwapa lugha ni muhimu. Sisemi kwamba watoto wanaishi hapa wawe wa Afrika. Automatic wanavyoishi hapa tayari, yani mila za Wadenish za Kidenish wanazaliwa nazo, kama wanazaliwa hapa, kama hawajazaliwa hapa wataenda shule wataziadapt. Lakini ni rahisi sana kusahau mila za nyumbani kama hatuwapi. Mimi nishaona watoto wamekuja hapa labda wameshaishi Afrika wana miaka labda 10 kuendelea, wakishaka hapa baada ya miaka 5 eti mtoto ajue tena Kiswahili. Ni kwa sababu mama au baba mzembe. Tayari mtoto kashajifunza Kiswahili, inatakiwa uendelee kumuongelesha asisahau. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi naviona muhimu sana. Lakini tutaangalia, tutajaribu kualika watu kwenye studio yetu ambao wanalea watoto hasa wa baba, kwa sababu baba ambaye kaka zetu wao wamekuwa kwenye ile life ya kwamba wamezoea wana control dada zao, msiende disco, unaongea na nani, mara umepigwa mabao huko barabarani, ukikutwa na kakako sijui unafanya vitu vya kijinga. Wanapata changamoto gani kwenye watoto zao hapa Ulaya? Kwa hiyo hilo litakuja baadaye, nitamwalika kaka ambaye baba ambaye amezaa watoto wake hapa Ulaya na changamoto gani anapata. Mpaka hapo ngoja nisiwachoshe. And this is Swahili Talk Radio Podcast. Rehema Nkalami, nitakuwa na nyie tena Jumatano wakati ninawatumia kichachu kingine kipya cha kipindi kijacho. Sound of Swahili Talk Radio.